Ya kwamba wanapanga wamuue. Hata sisi waamini, hata sisi washiriki, hata sisi Wakristo wa Ikokwa tuna habari ya kwamba kuna wanaopanga watuangamize. Bwana asifiwe sana. Habari tunao, kuna walio na majini wanapanga kututumia, wengine kuweka kwenye mlango ya kanisa. Hata kiwanja hii kuna waliotembea na miungu yao, lakini sisi ndio hawa, hawajamaliza, hawajaangamiza, tungali tuko sawa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wewe Mkristo kibinafsi, mpaka nikuambie, hata nyumbani kwako endelea kulitia jina la Bwana, usitetemeke. Hata ukisikia mtu anatembea nje, hata mbwa sikibweka, wewe lala unono, sababu mteteaji wako yeye ako chonjo, hata kuacha, hata kusahau na hata kuinua. Wataendelea kungoja, lakini hauko ndani. Angalia waaskari kwa ukuta wa Damasko, wako imara na silaha zao, lakini Saulo hayuko ndani, ameenda. Amen. Hiyo ingeeleweka na mtu angepiga makofi. Bwana asifiwe sana. Yaani waliokuwa wanamvizia njiani njiani kwenye geti ya nyumba na mbele, bado wanaambiana, angalia, kaa chonjo. Haleluya. Kaa namna gani? Chonjo. Na Sauli mwenyewe wanayetaka kunasa, kumbe alipitishwa kwa kikapu, na yeye anaendea salama, na amepanda gari ya kwenda Yerusalemu. Haleluya. Kuna mtu mahali hapa unasema unaona majaribu, unasema unaona mateso, hata kuna vikwazo kwa imani yako. Wewe ndiye Mungu ametumana, utolewe salama, uvukishwe salama. Hawatakuona lakini utaenda, hawatajua lakini utapona, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kuna dawa inawekwa kwa mashamba, kuna madawa inawekwa kwa maboma. Hayo madawa yapo, hatuendi kutoa. Amen. Lakini wewe ambaye umekusudiwa uwawe, wewe ambaye imelengwa ukufe, halo, endelea na shughuli zako salama salamini. Hiyo madawa ni bure, hiyo ni takataka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mimi nimezaliwa Mlwanda, na katika injili nimehubiri Mlwanda ndio nikuje mpaka hapa Mlwanda, kanisa kubwa Ikokwa, hakuna kitu mnatisha nacho watu. Mlwanda headquarter ya hii kanisa, watu huleta madawa mpaka kanisani ndani. Hata mahali wachungaji tunakaa, watu huleta pale vitu. Tukiingia asubuhi tunapata vingine vimepakwa, vingine vimeangushwa pale. Mnanipata? Mimi ndio huyu. Halo, mchungaji wa Mlwanda, inua mkono. Wewe uko salama? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna siku tumezika mtu hati mchawi amefaulu, hakuna. Lakini wachawi wenyewe bado wapo, bado nini, wapo. Taka ieleweke na mtu wa Ikokwa. Haleluya. Taka ieleweke kwa yule ambaye hajakuja mahali hapa. Taka ieleweke kwa wale ambao mnatesa watu area hii, ya kwamba mtaendelea kujikasa na mbinu zenu ambazo ni duni na hazina manufaa, na sisi tutaendelea. Kama mkuweza kusimamisha kanisa miaka 7, jiondoeni mjiunge na kanisa lenyewe. Kujeni mjiunge na kanisa lenyewe. Kama miaka 7 majini yenu haiwezi kukomesha kanisa, ingieni ndani ya kanisa tuimbe pamoja. Jiungeni na sisi tucheze pamoja. Yesu bado anawataka, na ndio sababu miaka inaenda. Bwana asifiwe sana. Paulo alitisha kama nini, lakini akawa mmojawapo wa wale wenye kutangaza Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na waliotafuta kumwangamiza Paulo, haleluya, wao pia wakashangaa eti Paulo amehamishwa kimiujiza.
Kwa hivyo natangaza kuna mtu anahamishwa kimiujiza mahali hapa, na unahama kutoka katika vifungo vya Ibilisi, unahama kutoka magonjwa, unahama kutoka laana ya ukoo, unahama katika kutekwa mitego na wachawi. Na wachawi watafikiria bado wanakunasa, lakini watapata umeenda. Bwana asifiwe sana. Watakupata umeenda. Paulo ndio huyu anahubiri kule Yerusalemu. Natarajia mtu mahali hapa hatapatikana Yerusalemu akihubiri injili ya Yesu. Haleluya. Wapendwa, ndio maana ya kusoma na ndio manufaa tunapata kwa kusoma. Huwa ni vyema kufanya Bible study na kujua mawili matatu kabla ya kutaja taja. Haleluya. Wanaikokwa, niwaambie, Ikokwa, mnasikia? Yerusalemu, sema Yerusalemu.
Jerusalem.
Sema tena Yerusalemu.
Jerusalem.
Yerusalemu ni mambo mawili, maneno mawili kwa pamoja. Jeru ni neno moja, Salemu ni neno lingine. Kuna mtu anataka aelewe vizuri. Nikikuja kwa Kiswahili ya Kikenya, Jeru ni mahali pa, haleluya, na Salemu ni salama, mahali pa amani. Kwa hiyo ukisikia siku ingine mtu akikwambia katika Biblia mji wa amani, amesema Yerusalemu. Haleluya.
Haleluya.
Na wewe uliye mahali hapa unatamani kuingia Yerusalemu. Watamani kuingia wapi? Watamani kuingia wapi? Mahali usalama wako uko guaranteed. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo kuja kwa Yesu, Yesu ndiye mfalme wa amani. Kuja kwa Yesu, Yesu ndiye mfalme wa amani. Na sisi tulio kwa Kristo Yesu tuna amani, tuko salama, na wanaotutafuta hata wakituwekea mitego anatupitisha na tunaenda salama. Haleluya. Wacha ieleweke pia. Bwana asifiwe sana. Ukiona tunatangaza mahali hapa neno la Mungu, vikwazo kadhaa wa kadhaa vilikuwa mbele yetu ya kwamba tusikuje leo, lakini tumepitishwa na Bwana, tumeletwa na Bwana, tumefika na sababu Bwana ametaka tufike. Haleluya. Wewe kufika mahali hapa umekuwa na vikwazo mbele yako, sababu za kukuzuilia zilikuwa nyingi. Karibu sana ungekuja usikie hii neno. Bwana asifiwe sana. Lakini saa hii unasikia ama usikii? Na ninataka niwaambie, imani ya kuokoa chanzo chake ni kusikia, na kusikia nini? Neno la Bwana. Kwa hiyo unaposikia neno la Bwana hivi, wewe ndio unaingizwa uwezo wa kupona, sababu neno lenyewe yeye ni mkate wa uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa wanaotamani Saulo, ya kwamba wapate Mungu wa Saulo ambaye akiona mitego anakupitia njia nyingine, akiona wachawi mbele anakupitishia kando. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua yashangaza. Mimi hushangazwa na huyu Mungu. Pastor Benson, Mungu huyu mimi ananishangaza. Mpaka jana saa 4 nimeimba nikidondokwa machozi wimbo wa Eunice Njeri, wanishangaza, wanishangaza. Sababu kuna mtu alikuwa amenishangaza. Mtu aliingia kwa boma langu, wapendwa, mtu ambaye nyinyi wote mkisikia jina lake mtasema si yeye. Bwana asifiwe sana. Amesikia nina shughuli hapo mbele. Pastor Ben utasikia baadaye jina. Amesikia nina shughuli hapo mbele na watu wanachangia bajeti. Haleluya. Anasema hana kuku, hana pesa, hana cha kuongeza, hana mahindi, yeye ni maskini. Na hata sisi tunamuombeanga kwamba hajiwezi. Haleluya.
Amen.
Nilimuona kwa geti yangu na kitu ambacho hata kutaja hapa naogopa. Haleluya.
Haleluya.
Mpaka nikaanza kuimba wanishangaza, Wanishanga. Yaani Mungu anaweza kuona mbwa mfu kama mimi, kahubiri hivyo Nairobi Bwana Ngota, na alete watu badala ya kuja kuniua, analeta watu wa kunivukisha kutoka hali ya kukwama niingie katika hali ya kubarikiwa na kutembea salama na kutoa wasiwasi. Nataka niwaambie kuna watu mnahama mahali hapa. Kuna watu mnahama mahali hapa. Bwana anawahamisha watu katika mitego, anawapitisha mbele ya wale ambao wamewapangia. Hawatawaona, lakini mtapita. Bwana asifiwe sana. Hawatawaona, haina maana pia waone, lakini kupita mnapita. Kama unaamini inua mkono nione.
Amen.
Haleluya. Kitu nitakuongeza ni hii. Sio kwamba uanze kuona watu wengine mbele na unapiga kona, hapana. Oh, ati hii damu imemwagwa kwa mlango yangu na unahama, utaenda wapi? Wewe ingiza Yesu Kristo na uamini jina lake. Katika ile jina hata si wewe utashughulika, malaika wa Bwana ndio watatumwa wakushughulikie na watakuhamisha, na watu watabaki wanahesabu hasara. Bwana asifiwe sana. Tuelewane wapendwa, ninapoenda kumaliza, wale waliogharamia maaskari kule Dameski ati wahakikishe wanashika Saulo waue, walitumia pesa ngapi? Walitumia pesa ngapi? Watu hawa walilipwa sababu usiku na mchana walikuwa wanangojea huyu jamaa atatokea wapi wamshike. Halo. Na ilipopatikana ameenda, zilikuwa ni hasara. Walikadiria nini? Hasara. Zaka iko kwa msikie. Haleluya.
Hallelujah.
Hata crusade hii imekujwa na watu wengi, heri mngekuwa wachache. Amen. Sababu wale ambao hawaoni maana ya kupokea mitume na neno la Bwana, haleluya, ndio wale wameshika doria, wana mipango ya kuangamiza watu. Hata wewe uliyekuja mahali hapa, nataka nikwambie wewe ndio wanalenga sasa ya kwamba wakuweke mtego uanguke. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie, tembea kifua nje, usiogope, piga hatua, sababu anayeshughulika naye hahitaji askari kama hao, anahitaji imani yako peke yake, na atakuhamisha, atakuvukisha, atakushindania na utapenya bila wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo akatolewa Dameski kupitia kwa ukuta akiwa ndani ya kikapu. Haleluya. Angalia hiyo kikapu. Kwa mnanisikia? Wote mlio mahali hapa mnanisikia? Kikapu kimeletwa mahali hapa. Kikapu kimeletwa mahali hapa. Wakina nani wako tayari wabebwe na hiyo kikapu? Bwana asifiwe sana. Kikapu ni kanisa la Bwana. Kikapu ni kanisa la BBCM. Ingia ndani. Haleluya. Saulo akiwa ndani ya kikapu aliwaambia watu vile ya kufanya. Si alikubali yereta nasubirebu abamuchinjire bali nende mpango mulayi kalikalio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We ingia kwa kikapu kinaitwa Yesu Kristo, na kwa jina hilo la Yesu Kristo wewe usifanye makasiri na usilete upindani na usiwe na mashaka. Weka ndani ya Yesu kwa imani, yeye atakuwezesha kupita mahali ambapo wamekuwekea mitego, na wataendelea kukunyemelea, lakini watashangaa umepita, na tena umepita salama katika hilo jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo natamani watu wale ambao wangelipenda kikapu hiki kiwemo na nafasi ya kutosha waingie ndani ndio wahame. Haleluya. Sijui kama naeleweka, lakini naamini unanielewa. Amen.
Amen.
Wangapi wangelipenda kikapu hiki kiwemo na nafasi ya kutosha hata wao wapate nafasi ndani ya kikapu hiki. Nione. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo niwaeleze waliokwisha kuokoka, sisi tuko ndani ya kikapu hicho, tuko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tuko salama. Mishale yote imetumwa jana, mishale yote imetumwa juzi, mishale yote wanapanga kutuma kesho, sisi haitupati, itapita nyuma na sisi tumeenda. Bwana asifiwe sana. Wewe ambaye hujapokea Yesu Kristo, ukupokea Yesu Kristo ndio kupata nafasi ndani ya kikapu ambacho ndani mwake utavukishwa na upite ukuta. Askari wale wachawi, waganga, mapepo, majini, madawa yataendelea kungojea kukupata, na wewe kumbe umepita. Sababu majini, mapepo, uganga, madawa yao haiwezi kutambua njia ambayo kikapu hiki kinapitia. Haleluya! Kwa hivyo nataka ieleweke hivyo, na niambie watu wale wa ile kategori ya pili ya kwamba ni wakati wako wa kupokea idhini ya kuwa ndani ya kikapu hiki. Alafu ile grupu ya kwanza walio na Kristo Yesu, tuungane pamoja na tutembee ndani ya kikapu hiki, tuvukishwe na tuone vile tutaenda salama.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutawacha magonjwa nyuma, tutawacha majini nyuma, tutawacha kila kitu nyuma, na mahali tunaenda ni mji wa amani ambako unaitwa Yerusalemu. Kesho tukikutana kanisani, wewe ndio utaruka hata kuliko mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pastor amesema mji wa Eshirulo ati mganga anaweza potea njia kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Alisema leo, mlisikia kama mimi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati umeingia kikapu cha Yesu, haleluya, waganga hawawezi kukiona.
Hallelujah.
Halo, mapepo haiwezi kukiona.
Hallelujah.
Yatatazama lakini hayatayaona. Yatanyosha mkono lakini hautakufikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu hiyo kikapu ni ukuta wa moto umezunguka wale ambao wameingia ndani ya kikapu kile kinaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nawaita wote wale wa kategori ile kikundi cha pili, wale hawajampokea Yesu Kristo, waje mbele kwanza, tuwaingize ndani ya kikapu kinaitwa Yesu Kristo. Na waliokwisha kuokoka tulio ndani ya kikapu tayari wataunganika na hawa, na wote tutaomba ombi moja ya kwamba tuvuke salama, tuvuke salama, na kesho tupatikane katika mji wa amani. Hata ndani ya boma lako iwe ni boma la amani, hata kwenye biashara yako iwe ni biashara ya amani, hata kwenye ndoa iwe ndoa ya amani, hata shuleni watoto masomo yawe na amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usifikirie nasema kila mtu akuje kwetu. Hapana, kule unaenda kuwe na amani. Amani katika Yesu Kristo. Anapeana tofauti na vile wanadamu wanavyopeana. Hayo ndio maandiko. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukipata nyimbo hizi za ibada, tunapoenda kupata nyimbo za ibada, wewe unayepeleleza roho yako unajiona haistahili, haistahili uachwe nyuma, sababu hawa maaskari wanaolinda mji wako watakapokasirika watakuangamiza wewe. Lakini kwamba uokoke, uponyoke, ukombolewe na upitishwe kwenye ukuta, huku hawajui kinachotendeka. Kuna mtu anapata idhini leo, kuna mtu anapata idhini leo ya kuwa ndani ya jina hilo, jina la Yesu Kristo. Kwa ufupi nasema, wewe ambaye haujaokoka, wewe ambaye uliokoka ukarudi nyuma, wewe ambaye yalikushinda na ukarudi nyuma, tunakuombea sasa urejee katika kikapu cha Yesu, Ambacho ndio kinavukisha watu kwenye majaribu, kinavukisha watu kwenye magonjwa, kinavukisha watu kwenye mitego. Watu wa Ikokwa, tuwe ni watu wanaishi katika maisha yaliyo salama. Haleluya! Kwa hiyo tunapenda kuimbishwa na wewe unachukua hatua.